Za mbiu ya KTN nikujuze mawili matatu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadi ya Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Naam, moja kwa moja tuking'oa tuanze na hili ambapo jeshi la Kenya limeanza rasmi leo mchakato wa kuwasajili makurutu wa jeshi kote nchini, zoezi ambalo litaendelea hadi Septemba 8. Huku mkuu wa majeshi kitengo cha usajili wa makurutu Brigedia Matthew Lenamunai akionya wanaopania kupata nafasi hizo kutohadaiwa kutoa mlungula kwa kuwa Wizara ya Ulinzi imeweka mikakati mikali kwa yeyote atakayekamatwa kuhusiana na ufisadi atakamatwa na kufikishwa mahakamani. Lenamunai vile vile anasema wameambatanisha maafisa wa polisi na wale wa kupambana na ufisadi wa tume ya EACC kwenye usajili wa makurutu, huku akisema mwaka uliopita waliwasilisha kesi zaidi ya 65 mahakamani dhidi ya waliopatikana wakijihusisha na rushwa kwenye usajili huu.
The Ministry of Defense is committed to deliver a transparent and accountable exercise. In this regard, any person purporting to have influence to recruit a potential candidate outside of the designated recruitment centers or mechanisms stated in this briefing must be avoided. Members of the public are advised to desist from fraud since it violates KDF values, more so the value of integrity. In support of this, oversight measures have been put in place encompassing use of intelligence operatives, anti-corruption officers, and the media. We have had since 2017 around 80 cases of fraud, and many of these have been investigated. And from our own side, we've had 56 cases being finalized and or judgment given or the outcomes being given. Others are still ongoing because you remember, or you call this a very complex area. It's a crime, and crime takes a lot of time to dispense.
Tukisalia kwenye hilo, vijana wa eneo la Hindi, Mokowe na